Amani kama shwari,
Amani nionapo shida.
Kwa mambo yote umenijulisha Yesu.
Damu ya Yesu inaenda, inaenda, damu ya Yesu inaenda, damu ya Yesu inaenda, damu ya Yesu inaenda, damu ya Yesu inaenda. Yesu Kristo, Yesu tona maisha yake, ninakuita Yesu, alitumia bahati yake, alitumia bahati yake.
Piga makofi ya juu kama unampenda Bwana wa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Haleluya.
Tunaamini kwamba Mungu ni mwaminifu, anakutetea, anakupigania. Kwa hiyo wakati sasa naendelea kuomba habari ya kumiliki na kutawala. Somo linazungumza kwa habari ya kumiliki na kutawala kiuchumi, kiroho na kiafya, katika ardhi na katika kila eneo utakalokanyaga. Kumiliki na kutawala kiuchumi, kiroho na kiafya. Kumiliki na kutawala kiuchumi na kiroho na kiafya. Katika kila eneo utakalokanyaga, Mungu amekupa wewe ili uweze kumiliki katika maeneo hayo. Neno tutalipata katika Yoshua ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Yoshua ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tutaona namna ambavyo Roho Mtakatifu au neno hili la watumishi waliotutangulia katika utumishi walikuwa wakitumika katika madhabahu hizo ambazo Mungu aliwaamua wazisimamie. Yoshua ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Mstari wa tatu. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Twende pale mstari wa 4 tafadhali. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia baada ya Musa kufariki au Musa kuondoka, ndio soma theolojia unaweza kutoka kwamba anasema kwamba nasikika Musa hakuna aliona mwili wake, alifia kwenye bonde inaitwa bonde Nebo chini, alifia huko. Inasadikika kwenye theolojia namna hiyo, lakini wanatheolojia pia hawana uhakika zaidi kama alipaa, lakini inasadikika hivyo kitheolojia, kwa sababu tunachojua kwamba safari ya wana wa Israeli ilikuwa ni safari nzito yenye changamoto mno, lakini tunaona Musa ndiye alikuwa kiongozi wao. Kulikuwa na watumishi hao, kuna Haruni, kuna Yoshua, kuna Kalebu na Musa pamoja na wana wa Israeli. Kwa hiyo tunaona wao viongozi hao walikuwa ni watumishi, walikuwa wanafanya kazi pamoja na Musa.
Lakini ukisoma zaidi unaona kwamba Yoshua na Kalebu ndio walioingia kwenye nchi ya ahadi, lakini baada ya Musa kufa. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo anasema Mungu anamwambia kwamba Musa mtumishi wangu amekufa, haya basi ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote. Sikia, Musa alipasua bahari ya Shamu, lakini sehemu ya kuvuka mto Yordani ilikuwa ni kipengele kingine. Ndio maana unaweza ukavuka kwenye bahari ya Shamu, lakini kwenda kuvuka kwenye mto Yordani pia kuna kazi ili kufika kwenye nchi ya ahadi. Shida iko hivi, au tatizo sio kuvuka bahari ya Shamu, swala ni kufika na kwenda kwenye nchi yenye asali na maziwa. Ndio maana unaweza ukawa unavuka sana kiroho na mambo yako yakawa mazuri kabisa kiroho, kiuchumi unavuka mambo yako vizuri, ndio bahari ya Shamu hiyo unavuka. Lakini tunapofika kwenye nchi ya asali na maziwa, hapo ndio shughuli. Anayevuka mto, anaovuka bahari ya Shamu, hapo anavuka mto Jordan. Akishavuka vipengele viwili, bahari pamoja na mto, anapoenda ng'ambo ya pili ya mto baada ya kuvuka, majaribu yake hupungua kwa 95%. Hizo 90, hizo tano zinazobaki ni za Mungu mwenyewe, angalau kutikiswa sio kuisahau. Kwa kuna wakati mwingine lazima bahari ya Shamu ipasuke upite. Lazima awepo atakaye kupasua hiyo bahari. Musa kupasua bahari mwenyewe, hakupiga maji yale yakagawanyika kwa neno lake. Alipata maelekezo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Akaambiwa piga yale maji, yakagawanyika na wana wa Israeli wakapita. Ndio tunasema kwamba Musa anaonyesha njia. Baada ya Musa kuonyesha njia, wanapita bahari na wamaliza hawa wa Misri, Farao na majeshi yake na ufalme wao, wanapigwa kwa baharini, wanafia huko huko na magari yao na heshima zao, wanaishia huko huko. Lakini sikia neno linasema kwamba Yoshua anaambiwa kwamba Musa ameshakufa, wavushe wana wa Israeli katika mto Jordan waende ng'ambo ya pili. Sikia, anasema mkaende katika nchi niwapayo wana wa Israeli. Mwende katika nchi niwapayo wana wa Israeli. Lazima maisha yako yafike kwenye nchi ambayo Yesu amekupa kumiliki na kutawala kiuchumi, kiroho na kiafya, ili uweze kufika kwenye destiny yako, kwenye nchi yenye asali na maziwa. Huko ndiko nataka kufika. Nimesema kupita bahari ya Shamu sio tatizo, kipengele tu. Kufika ng'ambo ya bahari na kuanza safari nyingine ya kuvuka mto ni sehemu nyingine pia. Majaribu yako mengi njiani, lakini Yesu anawaambia kwamba kila mahali mtakapokapanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Kila mtakapopakanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Ukiwa na haki mbele za Bwana, ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako na ukamtegemea Yesu, kila utakapopakanyaga ni pako, utapamiliki tu. Ndio maana unaweza kufika kwenye eneo jingine jipya, unapokanyaga ardhi inakukataa. Inakukataa kwa sababu gani? Umepeleka ujumbe neno la Mungu. Kwa sababu yenyewe imezoea kuua, imezoea kuona damu za watu zinamwagika, imezoea kuona ndoa zinavurugika, imezoea kuona mambo ya ajabu yanafanyika. Sasa anapoenda mtakatifu, unashangaa unaanza kupigana na kitu kinacho nini? Ardhi. Unaanza kupigana na eneo la ardhi, eneo jipya. Aidha umeenda kupanga eneo jingine, au unapojenga kwenye eneo fulani unakutana, lakini neno la kwamba hakikisha unapoenda kwenye eneo au kabla ya kufika kwenye eneo, tuma roho ya upelelezi. Wana wa Israeli walienda kupeleleza nchi kwanza kabla ya kwenda, hawakwenda kichwa kichwa. Kwa unapoenda mahali fulani, sio kwamba anaposema tu upelelezi uende mwenyewe, unamtuma Roho Mtakatifu akafanye nini? Akapeleleza kuletea taarifa. Maana mjumbe wa Agano Jipya Yesu Kristo, damu ya kunyunyiza, Na tumeachiliwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tunaituma nguvu ya Roho Mtakatifu ikafungue maisha, ikalete taarifa. Niliwapa ushuhuda, kuna nabii mmoja ambaye amefarakanisha ile familia. Familia ile haipendani tena, binti amekimbia kwao, amefarakanishwa na wazazi wake. Nabii anamwambia babako ni mchawi, mama ni mchawi, amebaki anaishi maisha magumu, ana changamoto kwao, wana uwezo, wanampigia njoo basi chukua hata chakula siji, nyinyi ni wachawi mtaniua. Kwa sababu alishika neno la nabii. Lakini nabii huyu nabii wa uongo. Biblia inasema hivi, kuna amri ambayo ni amri, anasema waheshimu nani? Baba yako na mama yako, ili siku upate kuishi siku nyingi pamoja na nani? Na Bwana Mungu wako. Sasa tukaenda kwenye neno, ndivyo kana ile familia, tukachambua neno la Mungu kweli kweli, tukasema huyu hayuko salama. Tunachojua kazi ya watumishi ni kupatanisha. Watumishi hawatawanyi. Mtumishi aliyoitwa, hata kama ameona mtu amefanya dhambi kubwa nyekundu kama damu, sio wao kwanza kumhukumu. Lazima dhambi inapoingia, sio kwamba mtu alipenda. Lazima mtumishi akae chini, akae na mtu amweleze imetokeaje, pole sana. Kwanza mwambie pole, tie moyo. Lakini huyu bwana hakumtia moyo, aliendelea kufarakisha na wazazi wake na kupatawala kiroho, kiuchumi na kiafya. Tumia mamlaka. Unasema kabisa, umesema katika neno lako, kila mahali nitakapokanyaga nyayo za miguu yangu mimi, nyayo zako zimebarikiwa, nyayo zako zimebarikiwa, nyayo zako zimeinuliwa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa kila neno utakalo likanyaga, Yesu atasimama upande wako, atakutetea, atakuongoza, atakulinda, maana wewe Yesu amekutangulia mbele, wewe unakanyaga nini? Nyayo zake. Ukikanyaga nyayo za Yesu utaona yaliyo mema. Ukikanyaga nyayo za Yesu utawasamehe waliokukosea. Ukikanyaga nyayo za Yesu, kila jaribu likija utajua huyu ni adui anataka kunifarakanisha na kazi ya Mungu. Ukikanyaga nyayo za Yesu, mazungumzo ya shetani yakija yataishia pembeni, utabeba moja kwa moja. Anayekanyaga nyayo za Yesu anakuwa salama, anabarikiwa, anakuwa na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuhurumiane, tupendane. Tunaona watu wa Mungu hawa walishikana mikono, wakina Yoshua, wakina Kalebu, wakina Haruni, walimshika mkono, walimshika Moses. Musa alipofika wakati wake amefika na kusudi la Mungu limeishia pale, wakaambia sasa endeleeni mbele, maana Musa alifika wakati wake umefika. Kwa Musa wakati wake anapofika, lazima kuna eneo fulani mahali ambapo umepakanyaga ukapamiliki na kutawala kiroho, kiuchumi na kiafya. Kila utakalo likanyaga likabarikiwe, kila utakalo litenda likainuliwe. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wapendwa, tunaona umoja huu wa watumishi wa Mungu wanawakamata wana wa Israeli na Mungu anawapa maagizo walifikishe kundi la Mungu mahali, walifikishe kusudi la Mungu mahali, walibebe lile kundi walilopewa kulichunga mpaka walifikishe mahali. Mimi nachojua kwamba wana wa Israeli wengine walinungunika, lakini waliendelea kuwatia moyo njiani. Walikasirika njiani, lakini Haruni na kina Moses na Caleb waliendelea kuwatia wana wa Israeli njiani moyo. Bwana, tutafika, tutafika tu, tutaenda, lazima tutaenda na watoto wetu na mali zetu na mifugo yetu, tutaenda tu, tusigeuke kuwa mawe, twendeni wote. Biblia inasema wengine waliosema Caleb walifia njiani, japo hawajaandikwa. Ukisoma kwenye theology kuna wengine waliolalamika sana, hawakufika hata hiyo bahari ya Shamu hawakipasua. Walishia wapi? Walifia njiani. Maana hawakumheshimu mtumishi Musa, hawakumheshimu Haruni, hawakumheshimu Yoshua.
Walikuwa wanaongea ongea tu. Tena ikafika wakatengeneza na sanamu ya nini? Ya ndama. Wakamwacha Mungu wa kweli, wakatengeneza sanamu cha ndama. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa anapanda mlimani, usitengeneze sanamu ya ndama kwa jina la Yesu. Haleluya. Sanamu ya ndama ni mawazo yako na fikra, wakati mwingine zinaharibika. Sanamu ya ndama. Maisha yako yanabadilika, sanamu ya ndama. Ufahamu wako unaharibika, sanamu ya ndama. Wakati Musa ameenda kuleta amri zile 10, anashuka anakuta watu wanacheza, wanarukaruka, wanachezea ile sanamu, wanamwambia huyu ndio Mungu wetu, maana Musa ameshaondoka, tumeshabaki na Haruni, sasa tunafanyaje? Wakaanza kuabudu miungu mingine ya ugenini, wamekuwa na dhahabu zao, wamezichonga, wamefanya na madhabahu ya Mungu Baali. Musa akarudi amekasirika sana. Hata kama umekasirishwa, bado Yesu ana msaada kwako. Hata kama kuna mambo yamekufanya ukasirike, Yesu bado ana msaada kwako. Atakuinua, atakutetea, atakuongoza, atakuvusha, atakupigania katika maisha yako. Hata kama umelala kwenye jiwe, Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno hili linazungumza kwa habari ya ukombozi wa wana wa Israeli, kwa namna ambavyo Mungu amekupa kumiliki na kutawala. Kanyaga kile eneo kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kanyaga kile eneo kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninakumbuka mwaka fulani kwa natembea kuvuja roho za ajali zilizidi sana. Tukajipanga tukiwa pale Survey miaka 10 iliyopita, tulikuwa na rati kwa Survey pale. Kwa hiyo sasa tukajipanga watumishi wanaenda mawasiliano, walienda wakafanya maombi, wanaenda mpaka Morocco, wanaanza kukamata waliokuja njia panda. Tugawana pale njia panda, njia nne pale hapo Mwenge pale, roundabout pale, pale njia kwenda Coca-Cola, ya kwenda Ubungo, ya kwenda Posta, ya kwenda huko mjini Makumbusho na kuitegeta namna hii. Kwa tukasema mnaenda Tegeta, nendeni hivi. Na nyinyi nendeni mpaka Morocco, na nyinyi nendeni mpaka Mbuyuni, na nyinyi nendeni mpaka pale daraja ambalo limetengenezwa jipya pale, mwishie pale roundabout pale kwenye mataa pale, mwishie mrudi. Na nyinyi muondoke mpaka mje njia panda ya Kawe hapa hapo Klaus kwa chini pale, mwishie hapo. Tamkeni na kukamata njia, tunateka kimya kimya, kila tunapokuja tunapateka kimya kimya, mna kuongea njiani, tunanena njiani, tunaomba, tunatembea, tunateka eneo, tunamwambia Bwana Yesu, tunapita kile eneo, tunamwambia Bwana Yesu, tunapita, tunaendelea kuongea, tunamwambia Bwana, tunarudi baadaye, tunasema ikifika, kwa sababu tulianza saa 9 ya jioni, sema ikifika saa 11:30 wote tumeshafika. Sio tunatembea kwa miguu ni mbali. Usiseme na mtu njiani. Tembea, tukajifunika kwa damu ya Yesu. Tumeenda tumerudi kweli, muda ule ule kama tulikuwa matano matifu. Afika muda ule tumekushana pale. Tukamshukuru Mungu, tukatoa sadaka yetu, tukamshukuru Mungu kwa Jumamosi. Tukasema Mungu atubariki. Asante. Eneo kuteka. So kuna maeneo mengine lazima uteke kimya kimya. Kuna wakati mwingine Mungu atakwambia nenda kwenye biashara yako, kwenye eneo lako liteke kimya kimya. Kuna wakati mwingine Mungu anakuambia hivi, teka nyumba yako, zunguka eneo lako ukiliteka, maana lishawekwa chini ya uangalizi wa kipepo. Teka kwa mamlaka ya damu ya Yesu, zunguka kwenye eneo lako. Kuna maeneo mengine tulienda Tanga, haturuhusiwi kutembea na Biblia. Biblia yako iko moyoni. Tunatembea, hatuwezi kutembea na chumvi ya kuvuja na mapozo. Kwa tunateka mji wa eneo fulani. Maeneo ya mkutano ambapo tumetangaza mkutano wa Injili ambao Ararati ilipeleka kule. Wanatembea kwenye eneo na kusema sasa tugawane. Wengine paka Nguvumali, wengine piga si wapi, wengine sio mabanda ya papa, si wapi, si nini, si Nguvumali, si maeneo gani. Wakaenda huko. Tukasema chukua maji, tumeweka maji kwenye chupa. Yale maji tumeombea. Huwezi kumwaga maji namna hii. Unayanywa kidogo kama vile unafanya nini? Unasukutua nini? Mdomo, kumbe unamwaga. Kumbe unanena. Hizi zote mbinu za kufanya nini? Za kuteka. Tukazunguka eneo lote, tukaja uwanja wa mkutano, tukamaliza, jioni tukaanza mkutano. Mapepo anasema Mmeshakamata Tanga, mmekamata eneo letu, yani hatuwezi kabisa. Katika ulimwengu wa roho, hata wachawi wana tabia kuzunguka na kukuteka ili usiombe. Wanapandikiza mapoza kwenye moyo wako, wanapandikiza uwe ni mtu wa kulaumu laumu tu. Damu ya Yesu inaenda, inaenda damu ya Yesu, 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 inaenda mpaka kwenye kijiji alipozaliwa, inaenda damu ya Yesu, inaenda damu ya Yesu, inaenda damu ya Yesu, inaenda damu ya Yesu, inaenda damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Tunaituma, naituma damu ya Yesu,
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu,
Damu ya Yesu iende. Iende, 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 iende.
naituma
Ulikokamata nyayo zako, damu ya Yesu iende.
naituma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Kalvari iende sahihi,
Damu ya Kalvari, damu ya uzima. Damu ya Yesu iende.
damu inaenda,
Iende, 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 iende.
damu inaenda, inaenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Damu ya Yesu. Sadaka ya damu ya Yesu. Sadaka ya damu ya Yesu.
damu ya Yesu, damu ya Yesu inaenda sasa, inaenda sasa, inaenda sasa.
Damu ya Yesu.
Hiyo damu ya Kalvari, Kalvari,
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
hiyo damu ya Kalvari, damu ya Kalvari, damu ya Kalvari iende sasa,
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
damu ya Yesu,
Damu ya Mwanakondoo.
damu iende
Damu ya Yesu iende, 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 iende.
ikafunga maisha, yes,
Iende na mafungo hatua zako. Damu ya Yesu iende.
ikakomboa maisha, ikakomboa baraka zako.
Waliokamata nyayo zako, damu ya Yesu iende.
Damu ya Yesu iende ikaleta maisha, damu ya Yesu iende ikafunga maisha, ikafunga baraka zako.
Waliokamata maisha yako, damu ya Yesu iende. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu iende sahihi, laza chini hapo. Damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende, damu inatama, damu ya Yesu iende kwa maisha, ikaleta baraka zako.
Damu ya Yesu. Iende. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Yes.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita.
Yes.
Damu ya Yesu inapita.
Yes.
Damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita.
Yes.
Damu ya Yesu inapita.
Yes. Yes.
Damu ya Yesu inapita.
Yes.
Damu ya Yesu inapita.
Damu ya Yesu ipite sahihi pale palipozaliwa kwenye nyayo za miguu yako kwa jina la Yesu iliyokamatwa.
Damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu inapita.
Damu ya Yesu ipite kwenye masomo yako, utafunguliwa. Damu ya Yesu ipite kwenye maisha, damu ya kunyunyisha, damu ya Kalvari iende sahihi, iende sahihi kwenye biashara,